Barabara hii inayotoka Msongola kuelekea Mbande ndio barabara inaunganisha halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na halmashauri ya manispaa ya Temeke, toka jimbo la Ukonga kwenda jimbo la Mbagala. Na barabara imekuwa kero kwa muda mrefu, na serikali ilikuwa kila mwaka inatenga fedha ya kujenga mita 800, mita 800 ilikuwa ni karibia kilomita 6-7. Sasa imepungua mpaka zimebaki kilomita 4 na mita 950. Ambacho sisi tumeiomba serikali kupitia bajeti ya mwaka 2022 2023 ni kufanya kwa mkupuo. Tunajua gharama ni kubwa, lakini tunaiomba serikali kupitia bajeti hii kuijenga kwa mkupuo, kwamba kilomita zote 4.95 zijengwe, sababu barabara hii wakazi wote wa Msongola, Mvuti, Chanika, Zingiziwa ambao wanafanya shughuli zao maeneo huku ya Temeke wanaitumia. Wakazi wengi wa maeneo haya wanatumia maeneo ya Mbande na Temeke kwa ajili ya shughuli zao, wanaoenda sokoni, wanaoenda mahospitali, kwa kuwa huku ni mbali sana na kwenda kwenye katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeomba wenzetu wa TANROADS, tumeiomba serikali, tunaamini serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, itaijenga barabara hii kwenye bajeti hii ili kero hiyo wanaoipata wananchi hasa kipindi hiki cha mvua iweze kupungua na kuisha kabisa.
Naitwa Eliseus Mtenga, ni mhandisi matengenezo mkoa wa Dar es Salaam TANROADS. Ni kweli kilio cha wananchi kiongozwa na mbunge wao, serikali kwa maana ya kupitia kwa wakala barabara mkoa wa Dar es Salaam TANROADS, tumekizingatia. Barabara hii ni barabara muhimu kama ambavyo inavyoonekana. Wakala umeona kwamba ni vyema kwa sababu serikali imesikia uhitaji mkubwa wa barabara hii kwamba ijengwe kilomita hizi 4.95 kwa mkupuo mmoja kwenda kwenye kiwango cha lami katika mwaka wa fedha unaokuja. Tunaamini kero hii itakuwa inakwisha, na naamini kabisa kwamba mheshimiwa mbunge na wananchi wote wa Chanika, Msongola watakuwa na furaha. Na tuseme hii barabara ni muhimu kwa sababu ni barabara inayounganisha pia maeneo makubwa Chanika, Mbagala. Ikikamilika itasaidia sana katika maeneo haya.
Mimi naitwa Elieza Dickson. Na njia kuaga naendaga kwenye shughuli zangu, ila ina kero sana kwa kuwa barabara siku ya mvua inakuwa inakera sana, sababu mashimo ngine magari yanakuwa yanatukera. Kwa mfano kama hivi unavyoona barabara jinsi ilivyo hivi inatupa kero kwa kweli yani. Bwana, sisi kwa mbunge sisi tunaomba tusaidie sana, sababu hii barabara inachongwa kila siku, lakini mheshimiwa mbunge anaona tuangalie na sisi, kwa sababu hii barabara wengi sana tunaitegemea katika mizunguko yetu ya kutafuta pesa, kutafuta riziki. Sisi tunamuomba mheshimiwa mbunge sasa atusaidie.
Jina langu naitwa Abdalla Saidi Malambaya. Sababu yetu ilianza mwaka 80, ilitengenezwa mwaka 87 hadi leo barabara haijaisha. Lakini chote kwa sababu barabara imetokea Pugu kwenda Msongola. Lakini kwa sasa hivi sisi nafasi ilibakia kutoka Msongola kwenda Mbande, yani kero kubwa sana, magari hayapiti kwa kipindi hiki sasa hivi. Tunashukuru mbunge katoka Dodoma mpaka huku kwa kuja kwake, tunaomba yani msaada wetu mkubwa sana atufanyie barabara yetu iishe. Hii ndio changamoto kubwa sana katika kata yetu la Msongola.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.